Karibu katika sehemu ya tatu ya simulizi iitwayo Gamboshi. Simulizi hii imeandikwa na Anatory Clemens. Anapatikana kwa nambari za simu 0755 26 77 00 na kusimuliwa kwako nami bingwa wa simulizi hizi za kutisha Abra Tuesday. Ninapatikana kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Shukurani zangu za dhati zimwendee Kazinduki kwa kuamua kueleza mambo mengi ya usuyo Gamboshi bila kujali usalama wake na kitu ambacho kinaweza kumpata kutokana na kusema siri hizo za kichawi. Kazinduki ndiyo mhusika wa mkasa huu, ambayo haya yote ninayoyazungumza ni kwa niaba yake, maana ni kweli yamemtokea. Hivyo ni kusihi ndugu msikilizaji, niwe nawe shibiri by shibiri, hatua kwa hatua. Ndiyo, ni Gamboshi. Gamboshi sehemu ya tatu. Sehemu ya pili iliishia. Nilikuja kuzinduka nikiwa na makovu mwili mzima na kutazama pembeni yangu nilikuta joka kubwa likiwa na vichwa vinne na kila kichwa kilikuwa na mapembe mawili. Na sasa tupate sehemu ya tatu. Kulingana na uchovu niliokuwa nao, sikuweza kufanya chochote. Nilibaki nikishangaa nikiwa sina hata nguvu za kuweza kuinuka na kukimbia. Ghafla alitokea babu ambaye alikuwa mnene sana, akiwa mkononi ameshikilia kibuyu. Sikujua ni cha nini. Alisogea mpaka nilipokaa. Aliponisogelea niliweza kushuhudia kwa macho yangu joka likigeuka na kuwa pete nyeupe. Babu aliisogelea ile pete na kutamka maneno ambayo sikuweza kuyafahamu baadaye na kuichukua ile pete. Nikiwa nimekaa, babu aliniamrisha niinuke. Nilishangaa sana, maana sikuweza kujua nguvu nimepata wapi. Babu alininyoshea kidole chake cha kulia na kusema, "Kijana, mwisho wa maisha yako ulikuwa umefika, lakini kulingana na nyota yako nzuri, ndiyo maana ni mzima na upo hapa. Nishukuru mimi, maana waliokupeleka walikuacha peke yako. Sasa basi, kuanzia sasa utakuwa bega kwa bega na mimi. Nitakusaidia, nitahakikisha unarudi uraiani kwa wazazi wako ukaendelee na masomo yako. Chukua hii pete, usijaribu kuitupa hata kuvulishwa na mtu wa aina yoyote." Nikiwa nimesimama, babu alipotea ghafla, na baada ya muda mfupi yule mama niliyekuwa naye hospitali alikuja, lakini alipofika karibu yangu na kuiona pete niliyopewa, aliitazama kisha akafyonza kwa dharau na kusema kwa kilugha, "Niobea busha." Sikujua anamaanisha nini. Alinishika mkono na kuniamuru nifumbe macho. Baada ya kama sekunde 20 aliniambia nifumbue. Sikuweza kutambua maeneo tuliyofikia. Kulikuwa na nyumba moja. Mama aliniambia nimfuate kwa nyuma mpaka mlangoni kwa nyumba tuliyofikia. Tulipokaribia tulisimama kwa muda mfupi. Baadaye mama mwingine alitua sehemu tuliyokuwepo. Wakasalimiana, wote wakafurahi. Sikujua kipi kilichotupeleka kwenye hii nyumba tena usiku. Mama tuliyekuja naye alinisogelea na kuniambia tunaingia humu ndani kuchukua watu wakatusaidie kulima usiku wa leo, baadaye watarudi. Nikamjibu sawa. Tukiwa watatu kwa pamoja tulisogea karibu na mlango. Yule mama tuliyekuja naye alisema tukae pembeni aweze kufungua mlango. Alisogea karibu na mlango. Aliposogea aliushika mlango pande zote nne Akarudi kama hatua mbili nyuma, akageuka na kuvua sketi yake kisha akainama. Mlango ulianza kufunguka taratibu bila mtu yoyote kujua, na alipohakikisha umefunguka, aliinuka na kuvuta sketi yake na kutuita kwa ishara ya mkono kwa pamoja. Wote tuliingia ndani ya nyumba, tukapitiliza hadi chumbani. Tulipofika, tulikuta watu watatu wamelala kitandani. Sikujua ni jinsia gani. Mama alisogea kwenye kona ya chumba, akasimama na kunyosha mkono wake sehemu ya kitanda. Niliona mtu mmoja wa kiume mnene sana akiinuka taratibu na kuufuata mkono wa mama ulipo. Alipofika, alimshika mkono na kutoka naye nje ya nyumba. Tulipofika nje, alinikabidhi na kuniambia nimpeleke akalime, nikiambatana na mama aliyekuja peke yake. Atanitangulia mbele yangu nikiwa mimi nimebebwa mgongoni na jamaa tuliyemchukua. Tukiendelea na safari ya kwenda shambani, ghafla nilisikia kishindo kikubwa pembeni yangu. Nikatazama na kuona likitokea vumbi likiambatana na kimbunga. Upepo mkali ulivuma hadi tulipo na kumshuhudia mama aliyekuwa akiniongoza njia akianguka chini na kuanza kutoa mapovu mdomoni. Hatimaye akafariki. Nilibaki nikishangaa nikiwa na tafakari. Ghafla babu alinitokea mbele yangu akiwa anahema kwa nguvu na kwa kutisha mpaka nilimuogopa. Alinyanyua mkono wake wa kulia akiwa ameshikilia mkia wa ng'ombe na kunisonta kidole akisema, "Nimekupa pete ili uweze kujiokoa na kuwaokoa walio hatarini, lakini leo hii umeanza kuwatumikisha watu wasio na hatia. Unabebwa mgongoni, unaona raha eh? Pumbavu mkubwa, shuka mgongoni, umrudishe kwake huyo mtu, fanya haraka. Kabla sijashuka, babu alipotea ghafla. Baada ya muda, mama niliyemwacha nyuma alikuja na kuniangalia kwa kunipandisha na kunishuka. Akaniulizia, mwenzako yuko wapi? Mama aliniamuru nifumbe macho. Baada ya muda nikafumbua. Nilikuwa sehemu ya kambi nikiwa na misukule wenzangu walioonekana kunishangaa sana, mpaka viongozi wa wachawi, hasa pete niliyokuwa nimevaa kwenye kidole changu. Tukiwa tumepumzika, misukule, kulingana na kwamba hakuna muda wa kunyoa nywele, zilirefuka kupita kiasi, wengine wakijaribu kukumbushia michezo waliokuwa wakiipenda enzi za uhai wao. Pia wengine walikuwa wakisukana, lakini mimi nilikaa pembeni na Koku tukiwa tunabadilishana mawazo. Baada ya muda, msukule mmoja ulitumwa kunifuata nilipokuwa nimekaa na kuniambia ninaitwa na mkuu wa wachawi. Niliinuka na kuelekea sehemu alipokuwa amekaa. Nilipofika aliniangalia sana, hasa sehemu ya pete ilipokuwa. Alipomaliza alitabasamu na kusema, "Kijana, naona sasa umekuwa na unajiona sana mpaka inafikia mahala unaua watu wangu. Sasa basi, kulingana na ushenzi ulionifanyia, nakupa kazi ya kunitengenezea mafuta lita 5 ya mtoto mchanga. Utasaidiana na watu wangu nitakaokupa. Kazi hiyo kufikia kesho uwe umeshamaliza," aliniagiza mkuu wa wachawi. Niliondoka na kuelekea sehemu niliyokuwa nimekaa na Koku, nikiwa na tafakari mtihani niliyopewa. Koku aliniuliza, vipi, kuna tatizo? Nilimjibu ndiyo, kuna tatizo. Nimeambiwa nitengeneze mafuta lita 5 ya mtoto mchanga. Koku alisema, mbona hapa Gamboshi ni kitu cha kawaida sana, maana tunaishi kwa mafuta ya watoto wachanga. Nilimuuliza kivipi? Koku alisema, mtoto mchanga hasa yule ambaye hajatimiza miezi 9, akiwa tumboni mwa mama yake huchukuliwa na kupikwa, maana viungo vyake bado vilaini, huyeyuka na kuwa mafuta. Mafuta hayo huchukuliwa na hayo mafuta hutumika kwa kupaka sehemu za macho, na binadamu wa kawaida hawakuoni. Nilimuuliza, je, watoto hao wachanga hutoka wapi? Koku alinijibu, hutoka kwa mama viongozi wa wachawi. Kila baada ya miaka 10 kila mama anatoa mtoto. Pia wengine huchukuliwa kwenye hospitali kwa miujiza pindi wanapomaliza kuzaliwa tu. Tukiwa kwenye mazungumzo na Koku, mama mmoja alikuja na kunichukua na kwenda sehemu husika ya kupikia watoto. Nilikuta moto mkali ukiwaka, huku juu yake kuna sufuria lililochemka mpaka linakuwa jekundu. Mama huyo aliniletea kitoto kichanga kikiwa hai na kuniamuru nikitupie ndani ya sufuria, nianze kukaanga mpaka nihakikishe yamekuwa mafuta ndani ya sufuria.
Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya tatu wa simulizi hii iitwayo Gamboshi. Nasisitiza tena, hii ni simulizi ya kweli, wala si ya kubuni, na muhusika wa tukio hili amesema tusimulie mwanzo mpaka mwisho na tusifiche wala kupunguza neno lolote. Usikose sehemu ya 4. Asante na kwaheri.